Mtazamaji popote pale ulipo, yangu matumaini u mzima wa afya, ikiwa ni siku nzuri kabisa leo, siku ya kuwapa faraja wale wenye mahitaji maalum. Hapa tunawazungumzia mayatima, lakini pia wale wenye uhitaji maalum. Langu jina naitwa Omar Salim, na kikubwa leo tukiwa tumefika FIRDAUS Dua Center, maeneo ya Kongowe huku kwa Mkorea, ndivyo ambavyo wanapaita hivyo. Kikubwa nataka kuzungumza na wale ambao wameweza kufika katika eneo hili na kuweza kujua kikubwa ambacho amekiandaa hasa nini ambacho walikuwa wamekikusudia. Hapa niko na bidada. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Salama, nakuita nani?
Wananiita Fatma Ali Muhammad.
Fatma Ali Muhammad. Leo ni siku ya kuwapa faraja mayatima ambako faraja hii imeandaliwa na muasisi wa kituo hichi Sheikh Firdausi. Wewe kwa mara ya kwanza kabisa uliposikia taarifa hii ulipokeaje?
Kiukweli nimepokea vizuri kwa sababu mayatima ni watoto ambao kwamba wanahitaji wapewe faraja. Leo ni kwao, kesho ni kwa watoto wengine. Kwa hiyo kiukweli binafsi yangu nimepokea vizuri sana.
Vituo viko vingi ambavyo vinalea watoto yatima, lakini kuna watu wengine wanalea watoto yatima ambao tayari umri umeshapita. Je, wale tuwachukulie kama ni watoto yatima au watu wasiokuwa na uwezo? Kwa sababu yatima ana umri wake, umri ushapita, lakini bado mtu anasema analea watoto yatima. Sasa hao ni yatima au ni watu wasiokuwa na uwezo?
Kiupande wangu mimi naona kama ni watoto, ni watu wazima wasiokuwa na uwezo, kwa sababu
Sasa kuwasaidia, tuwasaidie kwa jina lipi? Tuwasaidie kama yatima au tuwasaidie kwa watu wasiokuwa na uwezo?
watu wasiokuwa na uwezo.
Kuna vituo vingi vimeanzishwa, watu wanakaa na watu na miaka 25, 30, lakini bado wanaitwa yatima. Unalizungumziaje hilo?
Kiukweli yani sijaijua vizuri ajenda yao, lakini mimi nahisi kwamba watoto wadogo ndo mayatima, hao wakubwa mimi nahisi kama ni watu tu wasiojiweza. Kwa hiyo sasa sijajua mipango yao ipoje.
Nje na leo kuwa kwenye iftari ya watoto yatima, hiki kituo vitu gani vingine ambavyo wanajishughulisha navyo sana?
Kiukweli ni dua kila siku, dua hapa zinapatikana na watu wanafaidika, hususan mimi mwenyewe nafaidika sana hichi kituo. Kuna mambo mengi ambayo kwamba yanafanyika, kuna vitu ambavyo kwamba vinatoka bure kabisa, yani watu wasije kuona kwamba ni biashara, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba vituo siku hizi ni biashara, wanatafuta hela ya kula, lakini sio hivyo, kwa sababu hapa kuna vitu vingi ambavyo vinatoka bure kabisa, shehe wetu anatuandalia na anatupa bure. Kwa hiyo nahamasisha watu vile vile kwamba waje katika dua, kwa sababu dua ni kitu muhimu sana.
Wewe mpaka sasa hivi umefaidika na nini toka umeanza kuja katika dua za Firdausi?
Kiukweli siwezi nikaweka mambo yangu yote hadharani, lakini viko vitu ambavyo kwamba mimi mwenyewe nimenufaika navyo. Ukitokana labda na maradhi, kiukweli kiasi fulani, yani siwezi nikaweka mambo yangu yote hadharani, lakini kiukweli niko vizuri mpaka sasa hivi.
Turudi katika wazo kuu au kile kikubwa ambacho kimetuunganisha leo, tunazungumzia watoto yatima. Kuna watu wanatumia nembo ya watoto yatima kujifaidisha wao wenyewe, wanafanya biashara, wanaletewa vitu mbalimbali kwa ajili ya watoto yatima, lakini hawawafikishi. Unawaambiaje?
Kiukweli huo sasa ni kama ni wizi ama ni utapeli manake. Kiukweli sio kitu kizuri, kwa sababu tunaambiwa tufanye vitu kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninachowaambia kama wapo ambao kwamba wanafanya hivyo vitu si vizuri, na muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio hakimu wa haki. Leo unapomtapeli mtu au unapochukua kitu kwa ajili ya kujifanya kwamba ni watoto mayatima au unatumia vigezo kwa ajili ya watoto yatima alafu unafanya vitu ambavyo sivyo, kiukweli sio vizuri. Wamuogope Allah.
Okay. Firdausi, huwa ni utaratibu wenu kuwahudumia yatima mara kwa mara au huwa ni Ramadhani hadi Ramadhani? Kwa sababu mahitaji sio tu ndani ya mwezi wa Ramadhani, hata miezi mingine wanahitaji kufarijiwa, miezi mingine wanahitaji kupata. Kupitia FIRDAUS Dua Center huwa mnawasaidia watoto yatima mara kwa mara au ndio huwa Ramadhani hadi Ramadhani?
Hapana, sisi sio Ramadhani hadi Ramadhani, ni kila siku, kwa sababu hao ni watoto ambao kwamba tupo nao.
Kila jambo unaambiwa kukiwa kuna wazee basi busara na hekima huwa zinachukua nafasi yake, lakini pia kuna mlezi wa kituo hiki ambacho kinakwenda kwa jina la FIRDAUS Dua Center. Twende pamoja niweze kukuonyesha au pia tuweze kuzungumza na mzee au mlezi wa kituo hiki tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanakuita nani mama?
Ali bin Abdurrahmani Muki au maarufu Sheikh Pengo.
Tusimame hapo hapo kwa Sheikh Pengo. Kwa nini leo iftari watoto yatima na si watu wengine wagonjwa wako mahospitalini huko, kuna wajane, kuna watu wasiokuwa na uwezo? Kwa nini mmeamua kufanya watoto yatima?
Naam, watoto yatima ni watu ambao wameondokewa na wazazi wao, hakuna mtu wa kuwafaraji, bali sisi tumeamua kutaka kuwafariji vijana watoto yatima.
Wagonjwa hospitali wako na watu wengine wanaweza kuwaangalia, wana wazazi wengine, wengine wana watoto wao, lakini hawa wameondokewa na baba yao au wameondokewa na mama zao, hawana mtu wa kuwafariji. Sasa FIRDAUS Dua tumeamua kwa makusudi kabisa tuweze kukaa nao siku ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, katika siku mbili la mwisho, tukiendelea katika kiamu laili, ili tuweze nao tuwafariji angalau tupate kheri zao, kwa sababu wao ni watoto yatima, ili angalau siku ya leo wajione kama wapo na ndugu zao au na wazazi wao wakifuturu nao pamoja.
Hili jambo mmelifanya kwa sababu ya Ramadhani tu au huwa mnalifanya na miezi mingine?
Hili jambo kwa kuwa ndo tunalianza, FIRDAUS Dua ni na kitu ambacho bado kichanga, akijakawa sawa sawa, lakini tunatarajia inshallah baadaye mbele, isiyo kwa ajili ya Ramadhani tu, tutakusudia tuwe tunafanya kila baada ya mwezi au miezi miwili, tuhakikishe tunakaa na watoto yatima ama kuwatembelea pale walipo na kuwafariji.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, inshallah, naomba kila mtu akae katika sehemu zake tulivu inshallah.
Lengo kubwa la FIRDAUS Dua Center huwa ni nini?
Mama zangu, dada zangu, inshallah, kila mtu akae katika sehemu zilizokuwa tulivu inshallah.
Tukiachana na leo hii iftari kwa ajili ya watoto yatima, vitu vingine ambavyo vinafanywa na FIRDAUS Dua Center ni nini?
FIRDAUS Dua ina mambo karibu mawili au matatu.
Alhamdulillah, tunapata baraka ya neema ya mvua.
Jambo la kwanza, kuwakusanya Waislamu wenzetu kuwa nao katika kituo.
Yote ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, tunaomba vijana, anaomba mkae msikitini, mtulie vizuri kabisa.
Pia tunaongea, tunakumbushana matendo ambayo yalikuwa ya kheri na kukatazana mambo mabaya.
Naomba mtulie, tunaomba vijana mtulie inshallah, na huku tukiwa tunawasubiria inshallah mashaka zetu, viongozi wetu na watu wengine mbalimbali inshallah.
Pia tunakaa pamoja, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja anatia nia yake lile ambalo linalomsumbua katika mwili wake, katika nafsi yake, ili tumwombe Allah aweze kutuondolea matatizo ya milini, ya ndani ya majumba yetu, wengine katika ndoa zao, wengine katika makazi yao.
Sasa kwa muda huu nakuomba baba yangu, mama yangu uliokaa huko mbali inshallah, uingie kati, shughuli iko hapa uwanjani, na sisi kama ni wenyeji
Anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata faraja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kituo hiki na vituo vingine vinatofautiana nini?
inshallah, tunawaombeni baba zangu, mama zangu inshallah, tusogee hapa ili tupate dua, na alhamdulillah tutakuwa ni wenye
Kwa sababu vituo vimekuwa vingi na lawama zimekuwa nyingi kwamba watu wamekuwa matapeli, hakuna nini na nini. Hiki kituo kinajitofautisha vipi na vituo vingine?
Sisi tuko tofauti na wengine, kama wewe mwenyewe unaviona, unakiona viko tofauti na vituo vingine.
kuwakumbuka pia ndugu zetu waliotangulia. Tunahitaji kuwakumbuka mashehe zetu waliotangulia, tunahitaji kuwakumbuka waalimu wetu waliotangulia.
Sisi kwanza tumejiwekea wenyewe mahususi kwamba ni lazima kila mmoja akumbushwe jambo la kheri, akumbushwe jambo la kheri.
Alhamdulillah, hii ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka zake, kwa rehema zake tunahitaji kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani insha Allah.
Manake ukikumbushwa kheri, lile baya lazima tufanye nini? Utaliacha. Wewe kama ulikuwa mwizi, wizi wako utauacha. Ulikuwa mzinifu, mzinifu utauacha.
Na pia mashekhe mbalimbali wanazidi kumiminia ama wanazidi kumiminika.
Kama ulikuwa mlevi, ulevi wako utauacha. Kama ulikuwa mchawi, uchawi wako utauacha.
Hasa wewe ambaye uko mbali inshallah, sogea katika maeneo haya, sogea katika viwanja hivi insha Allah, ili tupate
Ndio maana sisi tunakuwa tofauti na wengine, hatuna ile mbambamba wanasema vijana.
Na nasaha zako kwa jamii ambao tayari walishakata tamaa na hivi vituo wakiamini kwamba vituo vya siku hizi vimekuwa ni ulaghai na ni utapeli, unawaambiaje?
baraka na tupate neema, tupate dua kwa mashehe zetu, na sisi tupate dua kwa viongozi wetu, na pia tupate dua kwa watu wadogo ambao Mwenyezi Mungu bado hawajawaandikia madhambi.
Mimi nawakumbusha au nawaambia wao waje FIRDAUS Dua, waje FIRDAUS Dua ili waweze kupata hicho nafsi yao wao wanaona wakifanyiwa wataridhia katika nafsi yao.
Na inshallah sasa wewe ambaye uko mbali, sogea, ingia kati, inapendeza hasa nyinyi wadau, hasa wadau wa Firdausi, usipende kukaa huko nyuma nyuma, halafu huna shughuli yoyote.
Wao tunaomba waje hapa, kwa sababu sisi tunakwenda na maneno ambayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hapo wabaki ni shughuli tu ambao wanaofanya kazi hapo.
Ndio lengo letu, kufikisha dawa na kukumbushana, kukatazana, pia kuombeana dua Mwenyezi Mungu awafariji mtu katika matatizo yake aliyokuwa nayo
Wewe ambaye basi huna shughuli, sogea hapa inshallah, kama mzara, kama mwenyeji wa hapa, kama wewe ndiyo mama Firdausi katika Dua Center.
Nikushukuru sana.
inshallah.